Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Frida akiwa huko bado nchini Uturuki.
Okay?
Mdada anazidi kuenjoy kula bata kule.
Kama kawaida, bata kama lote.
Inaonekana mdada pesa ipo kwa sababu amepeleka mtoto shule, manake amelipia
Na akapitiza naye kwenye mishe zake ya kawaida.
akapitiza kwenda kula bata naye. Ndio ujue kumbe Kajala bwana ni hatari.
Usimchukulie poa, anakuambia usishindane na mwanamke kwa sababu hiyo kauli anasema kwamba usishindane na mwanamke hata siku moja, sababu mwanamke ana mbinu nyingi sana.
Alafu Kajala hana biashara, yeye anakuambia yeye mwigizaji.
Yeye ni mwigizaji, ni balozi pia wa Biko.
Alafu watu sasa wanasema mbona hata filamu hatuoni, series hatuoni.
Maisha yanaendelea, kuna miradi pia unajua watu tunaishi.
Unaweza kukuta hao wanamiliki mashamba Mwanza kule, vijijini kule.
Unakuta hata sio hata unakuta hata wana biashara zake, yani sema tu kwamba sio kila kitu lazima mtu umtangazie kwamba mimi na hiki, mimi na hiki, nimefanya hiki, kuna vitu vingine nabaki tu kama ni siri yake kwamba bana uhakika au nishagawekeza sehemu, nishagawekeza hata milioni 10 sehemu, huwa napokea hela kadhaa baada ya siku fulani, hata baada ya wiki mbili naitoa kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo mtu anaweza akakutangazia mimi nishakufanya investment sehemu fulani. Kwa hiyo mnakuwa mnachukua kwamba huyu hana hela si nini, anadanga si kumbe anaingiza. Anaishije kila siku hapa mjini? Hana mme kwamba mimi ameolewa labda mume wake anatoka anamhudumia, ni yeye kama yeye anapambana mwenyewe mpaka watu wasema mpaka hela ya shule ni yeye anatakiwa ahusike kwa sababu babake kama vile hajahusishwa. Umeona? Kwa hiyo baba mtoto ambaye ni P-Funk mwenyewe hajahusishwa.
Baba mtoto.
Kwa hiyo mama anapambana yeye kama yeye. Kumpeleka nje sio mtoto, sio kitoto. Unakuta unaenda kulipa ada, unakuta ni gharama sana. Kwa sababu mambo ya vyuo alafu nje ya nchi pesa nyingi sana, Mamilioni, mabilioni hamna.
Ni mabilioni au mamilioni?
Mamilioni ya pesa. Kwa hata kama ni ada labda hata milioni, hata milioni 10, kwa hiyo hela 20, kwa hela nyingi sana.
20, 30. Hela nyingi ya.
Kwa hiyo kama huna issue yote ambayo inakuingizia pesa, kwa hiyo unakuwa unapiga kabla hujampeleka mwanafunzi unapiga, kwa hiyo mpaka unakaa muda gani, miaka 2 labda au mitatu. Kwa miaka 3 utakuwa nimetumia hela kadhaa. Kwa hiyo ile pesa yani iwepo bila kuchenga. Mwaka unapofika, yani usiwasiwasi tena, usianze kuwa na wasiwasi kwamba hela sina toa wapi. Iwepo tu ya kwamba hela ya mwanangu kusoma ipo constant.
Okay.
Yuko vizuri.
Iko vizuri. Naona bwana hapa kuna video tofauti tofauti ambazo ameweza kuziposti. Hebu tuziangalie hapo chap chap. So kama ambavyo tumetoka kuziangalia bwana, hapo unaona Kajala alikuwa anachukuliwa video. Inawezekana aliyekuwa anamchukua nani huyo?
Huyo atakuwa mtu wake.
Hata mshikaji wake.
Kwa sababu unaona tu kwanza hadi anamfanyia hivi ulimi, unaona kabisa huyu sio, inawezekana hata kama ni mwanamke labda hata rafiki yake, hata kama hata wa karibu, hata kama ni mshikaji, basi sio mtu kama tukampa kamera kama nipige basi picha, hapana.
Sio mwanamke. Wa karibu sana.
Ni mtu ambaye ana mazoea naye, ndio maana anaona anamtumbulia macho hivi, anamkodolea macho, wanafahamiana nini vitu kama hivyo.
Hapa naona Kajala akaja pia akaandika kwamba we are a sad generation, we are a sad generation with happy pictures.
Sisi ni kizazi cha huzuni.
Ni kizazi cha huzuni cha kusikitisha, lakini ai
Lakini kwenye picha unatabasamu, una smile, unasema yuko vizuri huyu, kumbe matatizo ni mengi sana.
hivi hapo hivi ni sawasawa na ile ya mtu kupendeza, kuna kusifia na eti kuna kufichia kuna kufichia hali yako ya kimaisha.
Hali yako ya ukata, unakusema kwamba huyu ana pesa kwa sababu umaskini.
Ya ukata manake
Si hujui Kiswahili kumbe? Nilikuwa sijui kama hujui Kiswahili. Sisi Waswahili tunaongea Kiswahili fasaha.
kwamba inakufichia hali yako ukata manake
Ya ukata, umaskini. Hicho Kiswahili. Sisi tumesoma nahau.
mwanangu. Mwanangu.
Na ukata ni nini?
Mwanangu.
Ni maana yake ni umaskini, ukwasi, utajiri. Si umeelewa? Kwa sisi ambao tumesoma Kiswahili.
Hali ya kawaida tu.
Hali ya kawaida si ndio hiyo hiyo ya kawaida tu yani. Ya ufukara. Kwa hiyo ndio hivyo, inakustili mtu. Sometimes
Kwa hiyo sasa na hizi picha sasa.
Sometimes inakuwa tuna pretend kwamba mimi upo sawa lakini upo sawa.
Kwa sababu wengine wanaamini kwamba matatizo yako sio kwamba kila mtu lazima ajue.
Sasa kweli kwamba ukiwa unapiga picha unaonyesha huzuni, unasema vipi wewe mbona unapiga sasa ya nini sasa yote hapa?
Unalia. Na wabongo asivyo walivyo na akili mbovu.
Baada ya kukuonea huruma ndo kwanza hiyo ni shida na yenyewe.
Wana enjoy ameachwa si nini, kwa na sometimes tutakuwa tu pretend kama tuko okay lakini hatupo sawa. Kwa sababu watu wengi tuna matatizo mengi, lakini unaamua tu ku pretend kama mimi niko sawa, lakini hauko sawa kabisa.
Msongo wa mawazo.
Ukienda kupimwa hata na daktari unagundua wewe muda sio mrefu akili yako itakuja kuwa ya ovyo ovyo kwa sababu una msongo wa mawazo sana, lakini unajitahidi sana kuweka mambo sawa. Kajala Masanja.
Huyu hapa anasema kwamba akiendelea kwa kuandika kwamba jinsi ambavyo unamtreat mwanamke wako ndivyo hivyo hivyo ataenda kuakti juu yako. Anasema kwamba huwezi uka expect, yani huwezi ukatarajia peace, amani, wakati siku zote wewe ni waga ni mtu wa kumpa uchungu.
Maumivu. Kwa maanake kama unamuumiza mpenzi wako usitegemee na yeye siku akija watu umemwacha, kwa sababu ashagaumiza. Unajua kuna wale wa hivyo, mwanamke umemtendea wewe, nimemwacha mimi, akaumia, alikuwa ananipenda, aenda kumtendea na mtu mwingine.
Yeah, of course, yeah.
Yani anaenda kulipiza kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
Kwamba kumbe wanaume ni washenzi hivi. Yaani nilimwamini nikampenda hivi, alafu anakuja kunifanyia kitu kama hiki. Kwa hiyo wewe uliyemuumiza ni mwingi, nimemuumiza mimi, anaenda kumlipiza Shabani. Shabani anaanza kuumiza, naye kuugulia. Kwa hiyo jinsi unavyomtreat mwanamke ndio anavyoenda kufanya naye kuact kwa mtu mwingine pia. Unaweza nikamfanyia mimi mazuri, akaenda kupiga sema tuliachana lakini kwa wema sana.
Hata kwako pia mwenyewe. Hata kwako pia mwenyewe.
Kwamba
Mwanamke ukimtreat vibaya usitarajie wewe utapata amani.
Atakuwa anitreat vizuri, ya sure. Japokuwa wapo wengine wanaweza kujikaza tu hivyo hivyo, yani kama nilikuwa nakuonyesha wema lakini ulikuwa unanionyesha matabia zako mbaya. Nimejitahidi sana kukuonyesha kila kitu ambacho naweza kukifanya kwako, lakini wewe ulikuwa unaonyesha mabaya yako yote, inakuwa sio poa, sio shikaji. Kwa hiyo tuvumiliane, tujitreat vizuri.
Tujitreat vizuri ili
Okay.
mpenzi wako naye aweze kukutreat vyema pia.
Vyema, okay.
Kwa hiyo hapa hivi inaenda moja kwa moja tunaweza tukasema kwa Harmonize kwamba bwana huenda kwa namna moja au nyingine alitaka, kwa sababu mwanadada Kajala anasema Harmonize alitaka kunivunjia heshima iliyopo kati yangu na mwanangu, nikaamua bora mapenzi yaishe.
Sawa. Yakwishe.
Kwa hiyo huwezi ukamtreat mwanamke vibaya ukatarajia atakulipa kwa mema, wakati siku zote wewe waga ni mtu wa kumpa stress na uchungu.
Okay. Kama ni baya stress tu, msongo wa mawazo, kwa hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tukae kwa tuheshimiane, kila mtu kwa nafasi yake. Mpende mtu kwa upendo wako wote na usimfanyie mabaya, kwa sababu unaweza kumfanyia alafu akawa ni sugu na akaja kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho ulikuwa unamfanyia wewe.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndugu yangu, ni bora ukakaa single kama wewe ni mtu wa kupenda sana kupita maelezo.
Kwa sababu utakuja kuumizwa, hautakuja kuamini macho yako, utalia sana na wakati huo utakuwa umechelewa na wakati umeshapita.
Hivi mahusiano kujiumiza ni toka hata kwenye vitabu vitakatifu, eh?
Fanyeje?
Watu walikuwa wajiumizi walikuwa kwenye mahusiano.
Kusalitiana.
Yeah.
Itakuwepo kwa sababu yale maandiko matakatifu, ukisoma msahafu, ukisoma Biblia ni kitu huwezi ukakimaliza, kila kitu kimeandikwa. Yaani kuna vitu vingi unasema kwamba hey, kumbe na hiki kipo, hapo kuna shangaa. Kwa hiyo huenda yapo hayo maswala.
Au tu ni hiki kizazi cha kwetu
Yaani haya yapo, yani kila kitu ambacho, kwa sababu unaambiwa kila kitu kilichokuwepo sasa hivi duniani kilikuwepo kabla. Kwa hiyo kama kilikuwepo kabla, maana kiliandikwa hadi kwenye maandiko matakatifu.
na watu walifanya.
Kama ni uzinzi ulikuwepo, tunasoma kina Sodoma kule, tunasoma vitu vingi, watu walikuwa wanafanya uasherati. Kwa hiyo kama uasherati ulikuwepo na unaambiwa uzinzi asili kama una dunia wanazini sana, unaambiwa hawajafikia hata robo ya watu wa mji wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ni hatari sana, ni moto, ingekuwa ni moto.
Hey!